Jana nataka natamani kuja, lakini naambia sasa atakuja kufanyaje? Eh? Mamangu atakuja kufanyaje huku? Mdogo wangu ni basi tu, sina msaada. Eh? Lakini sipasi kusaidiwa mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu mimi hakunipindua leo hii. Mdogo wangu mimi hakunifanya.
Tuanzie hapo, changamoto kubwa kwake ni nini kwa upande wako?
Yaani kumbadilisha, kumsafisha sehemu zake hizi, yani ndio changamoto.
Na ukiwa wewe kama dada, je, ulijaribu pia kutafuta labda ndugu zenu wengine ambao wanaweza kuja kumsaidia na nini?
Na ndugu zetu ndio hivyo, yani hawana hata msaada na sisi.
Ndugu zake?
Ndugu zetu hawana msaada na sisi, maana hatuna wazazi.
Okay, poleni sana. Na wewe ni miongoni mwa watu labda ambao umekaa naye kwa ukaribu pia, kaka yako. Nataka nifahamu pia kwenye mabadiliko ambayo anayo sasa hivi, uliwahi kushuhudia labda chochote kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka kikampelekea katika hali kama hiyo?
Kujia kipi yani?
Na alishawahi kukuambia kwamba alikuwa ashawahi kwenda kwa mganga mtaalamu, na haya ambayo amemtokea ni kwa sababu ya labda ya masharti kuyavunja?
Ndio.
Kwa upande wako uliyapokeaje ukiwa kama mdogo wake?
Sikupokea vizuri.
Ungesogea kwa huku kidogo ili tuzungumze vizuri labda. TV, kama unavyoona hapo hali ya Ibrahim, miongoni mwa kitu ambacho kimeniumiza ni kuhusiana na namna ambavyo anaishi maisha yake, kwa sababu kama unavyoona hapo dada yake ni mtu ambaye ndo anasaidia kwa kila kitu.
Salimia taratibu basi.
Ni jambo gumu na ni jukumu gumu kwa mtoto wa kike kusaidia mtoto wa kiume.
Mama hajakunywa.
Unajua kabisa hivi vitu vinahitajika pia umri fulani hivi. Okay. Sasa hivi bado naendelea kumsubiri dada tuweze kuzungumza naye kidogo hapa kwa uchache. Okay, sawa. Umesema kwamba kwenye upande wa kulipokea jambo la kaka yako alivyokuambia kwamba ameenda kwa mganga na yake ndio kama haya tunayaona, uliyapokea vibaya na ulijisikia vibaya. Kwa upande wa wifi yako pia ujaribu kuzungumza naye.
Sio kama sio ule wangu wa zamani. Baada ya kupata tatizo kama hili, hawata tukimpigia simu hapokei.
Nani anahusika kwenye kuwatunza? Kwa sababu nikiangalia wewe ni binti, nikiangalia hapa blaza ndo hali yake kama hiyo. Nani anawatunza au kuna shughuli yote ambayo unafanya labda inakusaidia wewe kumtunza kaka?
Na mimi mama lishe kupata 2000 kwa siku.
Na wakati unaenda kazini, ni nani ambaye pia unamwachia jukumu la kumlea kaka?
Mimi pia nafanya kazi, mama nimeshaambia kuwa mimi kaka yangu nyumbani yupo mwenyewe. Kwa asubuhi naenda kufanya kazi.
Na upande wa majirani hili wanalipokeaje? Sababu unajua kabisa kuna baadhi ya story lazima zitakuwa zimezagaa ama zimejulikana kwa watu. Kwa upande wa majirani wamepokeaje swala la kaka?
Na baadhi ya majirani tuko nao karibu, ndio kama hivyo yaani wanaona kama sisi tunawafanyia kero.
Kwa nini wanatafsiri kama kero kwa upande wao? Na wakati wa kumradhi, lakini nataka nikuulize hili sababu wewe ndio mtu ambaye uko naye karibu zaidi. Nataka nifahamu wakati anaenda haja ndogo na nini, kwa sababu jinsi ambavyo ameniambia hapa Maumbile yake yameharibika sana sana sana. Hali huwaga ipoje?
Akienda haja ndogo akiwa anakuja mpaka.
Nimejaribu kuzungumza naye Ibrahim, ameniambia kwamba kwenye swala la hospitali, nimejaribu kwenda hospitali nyingi kidogo na hajaona ugonjwa wowote au matokeo yoyote ya kubadilika katika afya yake. Vipi kuhusiana na upande wa pili, ukiwa kama dada sasa, umejaribu pia kumshawishi kaka yako labda kwenda kuangalia tatizo, kwa sababu ni tatizo ambalo amepata kwa ukiwa wapi, lakini pia uichukuliaje binafsi ukiwa kama ni mwanamke pia ukiwa ni kama mdogo wa Ibrahim?
Yaani iliniumiza sana, niliumia sana. Yaani sikupenda wifi yangu alivyomfanyia kaka yangu. Yaani nilijisikia vibaya.
Hii uliona imekaa sawa kwa upande wako kwamba wifi yako akaenda kwa mwanaume ambaye ni shemeji yake?
Yaani haijakaa sawa kabisa, na wala kakaangu hajamtendea haki kabisa. Yaani aliona akimvumilia kakaangu mpaka atakapokaa sawa, yaani sijui angefaidika nini. Yaani sikupenda kitendo ambacho kaka akifanya wifi yangu.
Okay, kilichotokea kuhusiana na kaka yako, hali yake ambayo sasa hivi tunamuona nayo, nataka nifahamu pia kwamba yeye ndio mtu ambaye alikuambia, yeye mwenyewe alikujuza au mwenyewe ulianza kuyajua taratibu taratibu ukiwa ndani
Kuhusu hali yake,
kuhusu hali yake na masuala ya kwenda kwa mtaalamu?
alikuwa akiniambia mwenyewe, niambia mimi mdogo wangu mimi 1 2 3 hivyo.
Okay, nataka nifahamu pia kuhusiana na rafiki wa kaka yako na katika harakati zako ama katika maisha ambayo mlikuwa mnaishi sasa hivi hapa, wewe na kaka yako ulifanikiwa kuonana naye
Hapana, sijawahi kuonana naye
na kwenye simu labda mnawasiliana?
sababu hata namba yake yenyewe sina, ila huwa nasikia tu kakangu anamuongelea, lakini sijawahi kumjua rafiki yake.
Okay, sawa. Katika siku zote ni kitu gani chingine ambacho umekigundua ambacho bado kaka yako hajakigundua kuhusiana na haya maisha ambayo mmekuwa mkiyaishi?
Kaka, mimi naomba unisamehe tu kama nitakuwa nimekukwaza, lakini naomba niseme mbele ya kamera hapa. Samahani kakaangu. Nilichokuwa naomba ili kile kibuyu ambacho kiko kule chini ya kitanda chako tukitoe. Huenda itakuwa hiyo ndio sababu ya wewe uko hivyo. Huenda tutakapo kaka, nakuomba, huenda tutakapokitoa, tutakapokishima moto, huenda hali yako itakaa sawa.
Ndugu yangu,
Nakuomba kakaangu.
kuna vitu vingine vya kifamilia mimi na wewe.
Kuna kibuyu tena?
Kuna vitu vingine vya kifamilia mimi na wewe tutaviongea, sio kuongea hapa mbele ya kamera.
Kaka, huenda itakuwa hicho kibuyu ndio chanzo cha yote haya.
Eti Ibrahim, nimesikia kuna kibuyu, kweli kuna kibuyu?
Hayo ni mambo ya kifamilia.
Kaka, sema tu kweli kama ndio
Kwa hiyo tutamaliza.
Na inawezekana labda ikawa ni chanzo cha matatizo kwa jinsi ambavyo unaona.
hicho. Huenda kitakuwa ndio chanzo cha shida ya kakaangu.
Ibrahim, kweli kuna kibuyu ambacho kipo ndani, na kibuyu hichi kimefikaje ndani?
Ndugu mtazamaji, nani iko ni tutaongea tu mimi mwenyewe na familia. Turudishe mambo nyuma.
Kaka,
Nimekwambia hivi tutaongea mimi na wewe.
Uone kwamba labda ungemsikiliza mdogo wako labda kwa hiki ambacho umekizungumza, kwa sababu inawezekana pia labda kibuyu kikawa ni sehemu ya wewe kupata haya matatizo ambayo unayapata.
Matatizo nishapata, yani matatizo baada, yani muda tu nishapata. Kwa hiyo tunajua tutafanyaje mimi na familia. Sio ni vitu vingine, sio kila kitu tuanze kukiongelea.
Okay, sawa.
Nadhani mtazamaji wa King Paul TV umesikia kile ambacho amekizungumza Ibrahim, na pia umeona hali yake jinsi ambavyo mambo yamezidi kuwa na hali yake ambayo tuko nayo sasa hivi. Sasa nataka tufahamu pia kwa pamoja hapa tukiwa kama familia. Nazungumzia dada hapa pamoja na kaka, nazungumzia Ibrahim pamoja na ndugu yangu hapa. Je, sasa hivi nini kifanyike? Tuna mpango tumtafute rafiki yako labda tuzungumze naye ama inakuwaje? Kwa upande wako pia nataka nijue msimamo wako kwenye.
Kwa kweli mimi kama mimi sitaki tena kuonana na huyo rafiki yangu tena, sababu yeye ndo chanzo ya yote haya mpaka mimi hali hii inanikuta. Yaani sitaki tena kumuona, sababu bila yeye mimi sidhani sasa hivi kama ningekuwa hivi kwenye hali ambayo bwana, ningeendelea tu na vile vile na maisha zangu, napata 100 200, kusaidia na mke wangu nyumbani. Ndugu yangu, muda mwingine marafiki hawa wanaweza kukusababishia ukapata matatizo makubwa, ushawishi kama hivi leo hata nilikuwa sio rafiki yangu mimi, isingenikuta hali kama hii. Umeona? Sababu napata tu habari zake, mwenzangu ana enjoy na maisha yake, ni yupo vizuri. Hebu angalia mimi jinsi gani ninavyoteseka hivi, eh? Yaani ni kitendo cha kunyanyuka hapa kurudi nyumbani pale, kaka wewe acha. Silali mimi usiku, silali sababu naumia, eh? Mambo kibao, yani inafika hatua mpaka naweza kusema labda basi nitoweke tu duniani, sababu sina thamani tena mimi, nateseka hivi, na yote hayo ni sababu tu ya huyo huyo rafiki yangu, eh? Ametokea hayo yote.
Nikupe pole sana Ibrahim.
Nauma sana, nauma sana. Bora tu ningesikiliza mambo tu ya mamangu, kwa sababu alinipa usia sana. Ningeridhika tu na kile kidogo ambacho nilichokuwa nakipata, na sasa hivi yasingetokea yote haya, lakini hebu angalia ninavyoteseka hivi, nimehangaika. Labda kama atatokea mtu yote ambaye anaweza akanisaidia, itakuwa vizuri, kwa sababu nateseka. Sio kuteseka tu, nadharaulika. Huyu mimi ni dadangu. Kuna vitu vingine sisemeje, vitu ambavyo vinaniuma sana. Sasa nitafanyaje? Sina msaada wote, eh? Sina msaada wote. Dadangu ndo akahangaike huko, mwingine anarudi hapa hamna kitu, tunalala na njaa, eh? Kwa sababu inapoendea huko dadangu sasa naye atapata tamaa, atakuja kushawishiwa na wanaume huko. Unafikiri kitatokea nini? Basi kama atatokea mtu wowote wa kunisaidia au wa kumsaidia hata kazi dadangu, basi naomba anisaidie, naomba anisaidie, nateseka sana, tunateseka sana.
Nikupe pole sana kwa mara nyingine Ibrahim.
Asante.
Okay, sawa. Mtazamaji wa King Paul TV, nadhani umemsikiliza hapo na kumtazama Ibrahim, kijana ambaye amepitia changamoto kubwa kweli kweli, na kama ambavyo unamuona hapo hali yake. Na nikukumbushe pia tu kama bado haujapata nafasi ya kutazama tangu mwanzo pale, ni kwamba Ibrahim bana yuko na changamoto kubwa sana kwenye upande wa maumbile yake, na changamoto yake kubwa nyingine kubwa sana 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 sana. Na bado niko na hamu kubwa ya kumtafuta rafiki wa Ibrahim, na nadhani sasa hivi ni muda wa kupata labda ruksa kutoka kwa Ibrahim hapa, ikiwezekana kama akinipa ruksa, akiridhia, mimi nimtafute Ibrahim, nimtafute rafiki yake I mean, niweze kuzungumza naye ili tujue tunafanyaje ili kusudi hali ya Ibrahim ikae sawa, kwa sababu haya matatizo yametokana na huyo rafiki yake. Kwa hiyo njia nzuri ya kumsaidia ni kumtafuta rafiki wa Ibrahim. Pole sana.
Asante.
Okay, sawa. Nilikuwa nazungumza hapa na baadhi ya watazamaji na nilikuwa nahitaji ruksa yako uturuhusu sisi kama sisi tukamtafute rafiki yako tuzungumze naye. Kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukapata ushauri pia tukapata namna nzuri pia ya kusaidia.
Nimesema yani sitaki tena kuonana na huyo rafiki yangu, wala sitaki tena. Ni bora tu kama kuna kuwa na uwezekano, bora tu nipate mtu ambaye kunisaidia. Sasa rafiki yangu atakuja kunisaidia nini hapa eh? Hivi unaona kabisa rafiki yangu ataanza kunisaidia mimi hapa, wakati yeye ni mtu ambaye alisababisha haya matatizo yote. Mwache ale raha, mwache ale raha tu ndugu yangu. Sasa mimi nitafanyeje eh? Mwache ale raha, sababu ndio hivyo, ameshalishawishi vitu vya kijinga, matokeo yake ndio hayo. Najilaumu kwa ajili gani tu nimekubali hili swala. Wewe mwache tu ale raha. Sina cha kuongea naye mimi. Shara Mwenyezi Mungu atanilipa. Sina cha kuongea naye.
Pole sana.
Ah, nake. Huwezi jua Mwenyezi Mungu anaepushia nini mpaka kwa hivi. Kubwa kwa tu salama nashukuru, lakini maumivu ambayo nayasikia hapa muda mwingine yani naweza nikasema bora tu singekuwepo tu. Ya. Naumia sana ndugu mtazamaji. Naumia sana. Nateseka. Mimi sio kulia kama mtoto. Mdogo wangu anakuja. Ningepata hata mtu yoyote akunisaidia hapa nyumbani. Hivi ni mtu ambaye nilikuwa na nguvu zangu kama unavyoniona. Mimi sikuwa hivi. Leo hii mimi nakaa chini na nalishwa kama mtoto, naletiwa kama mtoto. Inaniuma sana. Inaniuma sana kwa kweli. Naumia sana. Nilikuwa naomba jamani, mtu yote ambaye anaweza akanisaidia, aje tu anisaidie. Sababu mimi ni binadamu mwenzenu, najua huenda nimekosea. Yote kwa yote nimekiri kama kweli nimekosea. Sawa, nimekosea kufanya vitu ambavyo sio vizuri, lakini ni vishawishi tu sisi vijana. Umeona, nilishawishiwa tu kufanya hayo mambo, lakini sikuwa jana nataka natamani kuja, lakini naambia sasa atakuja kufanyaje? Eh? Mamangu atakuja kufanyaje huku? Mdogo wangu ni basi tu, sina msaada. Eh? Lakini sipasi kusaidiwa mimi na mdogo wangu. Mdogo wangu mimi hakunipindua leo hii. Mdogo wangu mimi hakunifanya.
Aisee, pole sana. Haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanayapitia, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kutushauri, lakini kama ulivyomsikia hapo Ibrahim bado yuko na nia ya yeye kukaa sawa, na mwisho wa siku ana ombi kwako. Unaweza kumshauri pia nini kifanyike ili kusudi aweze kukaa sawa. Na kwa wakati huu mimi mtazamaji wa King Paul TV, kwa muda huu sina la ziada, niseme nitafika tena hapa kuwajulia hali ndugu zangu kina Ibrahim hapa, lakini pia mimi mwenyewe nitafanya juhudi niweze kupata mawasiliano ya rafiki yake Ibrahim, japo yeye bado hajaturuhusu, lakini nitafanya hivyo ili kusudi niangalie njia yangu mimi kama naweza pia ikamsaidia ama ikaleta matunda chanya. Niseme mpaka wakati mwingine tena, kwa sasa hivi sina la ziada.